Vodacom, kazi ni kwako.
Watu wa hali ya hewa walishatoa taarifa juu ya hatari na madhara ambayo yanaweza kupatikana kutokana na mvua nyingi zinazotegemewa kunyesha mwaka huu. Lakini kama mlivyoona leo tumejaribu kupita tu baadhi ya maeneo ikiwepo na hapa Jangwani, tunapata picha kamili ya kwamba hali si shwari. Moja, mitaro yetu hii imeziba, na imeziba aidha kwa sababu ya uchafu, ambao siku zote tunapiga kelele juu ya usafi, lakini watu huchukua uchafu na kuweka kwenye mitaro na mitaro imeanza kutumika kama madampo, na mwisho wa siku maji hayawezi kupita. Jambo la pili, watu kujenga kwenye mikondo ya maji. Maana kuna maeneo ambayo maji yanatakiwa kupita, lakini watu wameweka na kufanya kwa makazi, jambo ambalo watu wanaotoa vibali vya ujenzi kwa maana zile permit wanapaswa pia kulivisti mfumo wao wa utoaji ili kuhakikisha wanatoa vibali kwenye maeneo yanayostahili. Jambo la tatu, tuna miundombinu kama barabara na baadhi ya maeneo mengine. Kuna maeneo yamejengwa bila kuzingatia namna ya kupitisha maji, jambo ambalo linasababisha pia kuwa na ukwamishaji wa maji. Kwa changamoto zote hizi tatu ambazo tumeziona zinasababisha maji kuwepo, ningeomba tu rai yangu kwa wananchi kwanza ya kwamba tujihadhari kukaa kwenye maeneo hatarishi. Lakini la pili ni kwa upande wetu wa serikali, manake watu wa mazingira, watu wanaotoa vibali, ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanapaswa kupitisha maji yaachwe kwa ajili ya kupitisha maji. Tusijenge kila mahala au tusitoe vibali vya kujenga katika maeneo ambayo tunajua kabisa ni ya mkondo wa maji. Lakini la mwisho la upande la usafi, manake uchafu huu unaojirundika kwenye mitaro yetu ndio unaokuja kuziba mifereji ambayo tunategemea isafirishe maji kuyapeleka baharini. Kwa kama ikiziba, maana yake hakuna muujiza mwingine, ni maji lazima afurike kwenye majumba yetu. Kwa hiyo mimi natoa pole kwa ndugu zangu ambao maji yameingia majumbani mwao, watu wa Buguruni kule, Mwananyamala kule na baadhi ya maeneo mengine, lakini ikiwepo na Jangwani. Ila kikubwa ni kwamba tusiendelee kukaa maeneo hatarishi. Yaani tusisubiri mpaka serikali tusukume kutoka kwenye eneo ambalo unaona kabisa kwamba leo una kero, kesho tena una kero pale pale, kesho kutwa una kero pale pale. Na kwa sababu Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Mazingira wanaandaa utaratibu, basi tutumie fursa hii ya kuona namna gani tukipata viwanja maeneo tofauti na maeneo haya tuweze kwenda, tusirudi tena kwenye maeneo hatarishi.
Hapo anaogopa picha. Picha anafuatilia kuku kule. Anakuangalia anaenda ndani kwa sasa jamani, sikumejaa.